Duniani. Na kwa kufungua ibada yetu ya siku ya leo, tutaimba wimbo kwa kukaribisha hudumu, wimbo namba 212, Mtazame Mwokozi. Mtazame Mwokozi, tuimbe 212, tuimbe. Mtazame Mwokozi, usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Mtazame Mwokozi, usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Mtazame Mwokozi, usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona. Tusimame. Sifu Mungu wa neema. Tuimbe. Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia msifuni, Baba, Mwana naye Roho.
Baba yetu uliye juu mbinguni, asante kutupatia muda huu tunapoenda kuanza ibada ya leo. Tutie nguvu katika jina la Yesu, amina.
Wakati wote. God is good all the time. Fungu kuu inatoka katika kitabu cha Yoshua mstari wa 7, Yoshua sura ya 7 mstari wa kwanza. Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu. Maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda alitoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Bwana alibariki somo hili.
Basi niwakaribishe katika hichi kipindi, tusimame na wimbo namba 84. Waimbishaji wa nyimbo, karibuni.
Ikumbuke kote Sabato ya Bwana. Tuimbe. Ikumbuke kote Sabato ya Bwana, siku tamu na bora kupita nyingine, yatuletea raha na furaha.
Asante Bwana kwa rehema yako ya uzima, maana kama umeturehemu sisi mpaka dakika hizi tuko hai, lakini kuna wengine kuamkia siku ya leo wamelala. Asante Bwana sisi kuiona ibada ya leo, Sabato ya leo ni takatifu sana. Tunaomba wahudumu wenzangu wanapoendelea kutuhudumia waweze mambo yao kutushika, yashike kichwani kwetu, yasiingie na kutoka. Mungu Baba, tunashukuru kwa kutulinda, kwa sababu tunaweza hata tukapata ajali, lakini wewe umetulinda hadi kufikia hapa. Mungu Baba, tunaomba utuone tunapoendelea kutukuza ibada yako au tunapoendelea kukuabudu, tunakuomba utulinde na ututunze. Tunaomba utulinde mpaka tutakapomaliza ibada yako takatifu. Amen.
God is good all the time. Bwana Yesu asifiwe. Septemba 18, 2021. Albert Stauffer alipomtanguliza Mungu. Albert Stauffer alimtanguliza Mungu japo aliacha nchi yake na kwenda kuwa mishonari. Je, tunaweza kujifunza nini kutoka kwake ambacho kitatusaidia kumtanguliza Mungu katika maisha yetu leo? Albert angeweza kuendelea kufurahia usalama na raha ya nyumba yake. Lakini Albert alikuwa mtu wa kumtanguliza Mungu. Kwa hivyo alikubali mwito kutoka Conference Kuu wa kusafiri kwenda Brazil kuuza chapisho la Ukweli wa Sasa, Present Truth. Mwaka 1894 mafanikio yake hayakuwa ya uhakika, kwani alilazimika kuishi kutokana na uuzaji wa vitabu na vijizuu alivyokuwa navyo. Hata hivyo, kazi yake ilikuwa ngumu zaidi kwa sababu nakala zake hazikuchapishwa kwa lugha ya asili ya Kireno. Kwa bahati nzuri, wamishonari wengine walianzisha mashine ya kuchapisha na kuunda mfumo wa kuandika, kutafsiri na kuchapisha vitabu vipya. Miaka miwili baadaye, Albert na mwinjilisti wa vitabu mwenzake walikwenda kwenye ibada ya kiinjilisti huko Curitiba, mji mkuu wa jimbo la Parana, kusini mwa Brazil. Kwenye ibada hiyo alikuwepo Bi Anna Dicha Otto aliyejulikana kuwa mkunga jijini hapo, na alifadhaika alipoona vijana wawili wakihudhuria ibada hiyo ambao hakuna mtu aliyewajua. Ni wazi hawakutoka mjini. Wikendi iliyofuata, Bi Otto aligundua kuwa vijana hao wawili walikuwa wamehudhuria kanisani tena. Kisha akawasikiliza na akaamua kununua kitabu walichokuwa wakimuonesha, Life of Jesus kwa Kijerumani. Jumapili iliyofuata walikutana tena na walitumia asubuhi nzima kujifunza Biblia. Matokeo yake, Bi Anna na mumewe Oscar Emilio Otto waliipokea imani ya Waadventista. Wainjilisti wa vitabu wamejitolea maisha yao kusambaza vitabu vinavyookoa maisha katika nchi ya Brazil, Argentina, Uruguay na nchi zingine nyingi Amerika Kusini na ulimwengu kwa ujumla. Kila asubuhi, nyumba kwa nyumba, walimtanguliza Mungu katika maisha yao. Bila wao. Ujumbe wa malaika watatu.
Ujumbe wa malaika watatu usingekuwepo katika nchi zaidi ya 200 na maeneo mengine kama ilivyo leo. Albert Stauffer alimtanguliza Mungu kila siku kama mwinjilisti wa vitabu. Ujasiri wake unatutia moyo. Yesu alitoa kila kitu kutukomboa na upendo wake unatufundisha kuutanguliza ufalme wake katika maisha yetu. Wakati mashemasi wanapokusanya zaka na sadaka, tunapewa changamoto ya kumtanguliza Mungu katika maisha yetu. Basi tunamwabudu Baba wa mbinguni leo asubuhi kwa zaka na sadaka zetu. Tumwombe ujasiri wa kumtanguliza katika maisha yetu. Amina. Bwana wabariki. Tuombe. Asante Mungu kwa kutufikisha masaa. Naomba utuondoe, utuongoze, utuepushe na ajali zinazosababisha na shetani. Kwa ndio mweza kila kitu. Naomba uwasaidie wale ambao hawana sadaka kwa leo, siku nyingine uweze kuwapatia sadaka. Kwani ndio mweza kila kitu. Naomba kwa Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nipende kuwakaribisha tena katika kipindi cha kumtolea Mungu zaka na sadaka. Tusimame na wimbo namba 95.
Sikieni neno la Mungu wetu. Twende. Sikieni neno la Mungu wetu, zileteni zaka kwa hazina, leteni na mioyo yenu yote, ni baraka itakuja. Zileteni zaka kwa hazina, kanijaribu sasa nazo nitakupeni mibaraka zaidi ya nafasi ya kupewa. Wataka Roho Mtakatifu kwako, uzilete zaka kwa hazina, ukae karibu na Bwana wako, ndipo utabarikiwa. Zileteni zaka kwa hazina, kanijaribu sasa nazo nitakupeni mibaraka zaidi ya nafasi ya kupewa. Je, una kasoro na Bwana wako? Uzilete zaka kwa hazina, uzilete kama alivyosema, ndipo utabarikiwa. Zileteni zaka kwa hazina, kanijaribu sasa nazo nitakupeni mibaraka zaidi ya nafasi ya kupewa. Ushukuru Bwana na moyo wote unapoleta zaka ghalani, usadiki ahadi zake zote, ndipo utabarikiwa. Zileteni zaka kwa hazina, kanijaribu sasa nazo nitakupeni mibaraka zaidi ya nafasi ya kupewa. Tuimbe sote nyimbo za furaha tunapoleta
Matoleo yake.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kumsikiliza mhubiri? Bwana awabariki. Nimkaribishe mhubiri.
I greet you in the name of Jesus. I greet you in the name of Jesus. I greet you in the powerful name of Jesus. Na wasalimu katika jina la Bwana. Na wasalimu katika jina la Bwana. Na wasalimu katika jina la Bwana lenye nguvu. Asubuhi ya leo kuelekea mchana, nataka tutafakari somo la leo, na kabla ya hapo tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, asante kutupatia muda huu tunapoenda kujifunza neno lako. Tuelewe somo katika jina la Yesu, amina. Somo letu linasema, wewe ni Akan? Je, wewe ni Akan? Fungu kuu linatoka katika kitabu cha Yoshua 7 mstari wa kwanza. Nayo inasema, lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu, maana Akan mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda alitoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli. Akan alikuwa Mwisraeli, pia alikuwa mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda. Alikuwa kwenye msafara wa kwenda Kanani, na pia alivuka mto Yordan, na pia alivuka bahari ya Shamu. Aliona matendo makuu ya Bwana jangwani. Alienda vitani kupigana na Yeriko. Na pia sasa inakuja wakati ambapo taifa la Israeli linaenda kupigana na watu wa Ai, ambapo walienda kupigana na Bwana akatoa agizo ya kuwa hampaswi kuchukua vitu vilivyowekwa wakfu wala kitu chochote kilichomo ndani ya mji wa Yeriko. Lakini Akan akalivunja agano la Bwana na kwenda na kuvitwaa vitu vile vilivyowekwa wakfu na kuvipeleka chini ya hema yake na kuvifukia. Lakini wana wa Israeli walipoenda vitani kupigana na mji mdogo wa Ai, walipigwa na kukimbia mbele za maadui wao. Ndipo Yoshua akaenda mbele za sanduku la agano na kurarua mavazi yake yeye pamoja na wazee wote wa Israeli na kumwambia Bwana, kwa nini haya yote yametokea? Hata ilipofika jioni, Bwana akamwambia Yoshua, Israeli wametenda dhambi, wamevunja agano langu tulilokubaliana, ndiyo maana wao wanapigwa na maadui zao. Ndipo Bwana akamwambia Yoshua, kesho uwapeleke watu wako mbele zangu, nami nitawatwaa wale waliofanya dhambi hiyo. Ndipo Yoshua asubuhi akaamka na kwenda na kutwaa kabila za Israeli na kuzipeleka mbele ya Bwana, mtu kwa mtu, jamaa kwa jamaa na kabila kwa kabila. Ndipo kabila la Yuda likatwaliwa na jamaa ya Zera ikatwaliwa, na mtu kwa mtu Akani akapatikana. Ndipo Yoshua akamwambia Akani, niambie mbele zangu wewe mwanangu, na usinifiche, ni kwa nini umetenda haya yote? Ndipo Akani akamwambia Yoshua kuwa nimefanya dhambi mbele za Bwana kuvitwaa vitu vilivyowekwa wakfu. Ndipo Akani akachukuliwa na familia yake na vitu vyote alivyokuwepo navyo, nao wakapelekwa katika bonde la Akori, na huko alipigwa mawe hadi kufa, yeye na familia yake na vitu vyote vilivyowekwa wakfu. Mchana huu wa leo Mungu anatuambia, je, ni nini ulichoweka moyoni mwako? Ni nini ulichoweka hemani mwako nacho kinakufanya uweze ukafanya dhambi? Leo mchana ninakusihi usifanye dhambi.
Nawe usitende kitu ambacho Bwana amekataza kutenda. Je, ni nini ulichoficha hemani mwako nacho kinakufanya usiende mbali zaidi ya umbali uliokusudiwa pamoja na Yesu? Katika Wagalatia 6 mstari wa 7 inasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Na Wagalatia 5 Paulo anatukumbusha kuwa matendo ya mwili kama ugomvi, wivu, uchawi, uasherati, Bwana anasema wanaotenda hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kama vile Akani alivyotenda uasi na akashindwa kuirithi nchi ya ahadi, ndivyo itakavyokuwa kwako leo kama hautafuata njia ya Mungu na kutenda dhambi, na utaenda kwa shetani. Katika kitabu cha Mithali 24 mstari wa kwanza inasema, usiwahusudu watu waovu wala usitamani kuwa pamoja nao. Usitamani kuwa pamoja na Akani. Wito wangu wa leo, mchana wa leo, ni kwamba Akani alisababisha taifa la Israeli lishindwe na mji mdogo wa Ai. Nini kinasababisha usiende zaidi ya kawaida katika kazi ya Mungu? Katika kuomba, katika kusoma neno la Mungu, katika kushuhudia. Usiwe kama Akani, nenda zaidi ya umbali uliokusudiwa. Mchana huu wa leo tunavyofunga somo letu la leo, na tusimame tuombe. Tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, sante kutupatia muda huu, sante kwa kutulinda hadi tumemaliza somo letu. Tunapoenda kutawanyika, na utulinde na ututunze katika jina la Yesu, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wakati wa utambulisho. Aliyetuhudumia huduma kuu anaitwa Joshua Liamganda, karibu mbele. Aliyetuhudumia fungu kuu anaitwa Given Geras, karibu mbele. Aliyetuhudumia somo la zaka na sadaka anaitwa Agnes Mwanyika, karibu mbele. Na mimi mwenyekiti wa leo naitwa Naomi Julius. Tuwapungie mikono washiriki. Waliotuhudumia kwa nyimbo anaitwa Dada Oliva, karibu mbele, wapungie washiriki mikono. Na Sara Julius. Mashemasi wetu wa leo anaitwa Jian Geras na Musa, karibuni mbele. Wote kwa pamoja tuwapungie washiriki mikono. Niwakaribishe PF kwa ajili ya wimbo kwa kutoka. Mwombezi wetu yu ndani patakatifu, akituombea na kutusafi dhambi. Mwombezi wetu yu ndani patakatifu, akituombea na